Katika kipindi cha mwaka mmoja baada ya uchaguzi mkuu, tumekuwa tukipata maombi kutoka kwa viongozi mbalimbali waandamizi kutoka Chama cha Wananchi CUF, kutoka vyama vingine vya upinzani na kutoka katika Chama cha Mapinduzi. Wamekuwa wakiomba kujiunga na chama chetu. Hivyo basi, hivi leo ninatangaza kwamba chama chetu cha ACT Wazalendo leo tarehe 5 mwezi Februari mwaka 2022 kinazindua rasmi Operation Shusha Tanga Pandisha Tanga awamu ya pili. Huyu kama mnavyomfahamu ni ndugu Bobali. Bobali ni mwanasiasa machachari, anauzwa kwa kazi zake katika siasa za mageuzi na katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnafahamu kwamba Bobali ameshika nafasi mbalimbali katika siasa za mageuzi, na nafasi ya juu zaidi aliyoishika mpaka anajiunga ACT Wazalendo ni mwenyekiti wa taifa wa Jumuiya ya Vijana ya Chama cha Wananchi CUF JUVICUF. Bobali katika bunge lililopita alikuwa ni mbunge wa jimbo la Mchinga, kwa hiyo ni mbunge mstaafu, na kwa sababu damu bado inachemka, ninadhani sisi vijana safu yetu ilivyopendeza hivi 2025 inshallah Bobali tutakuwa naye bungeni kupitia tiketi ya ACT Wazalendo. Kwa hiyo leo tukizindua Operation Shusha Tanga Pandisha Tanga awamu ya pili, ninamtangaza rasmi ndugu Bobali kuwa ni mwanachama rasmi wa chama cha ACT Wazalendo. Hii ya sasa, baada ya safisha safisha ya awamu ya kwanza, sasa tunaenda kumalizia kazi. Kwa hiyo hapata kuwa na Shusha Tanga awamu ya tatu. Safari hii tunaenda kumaliza kila kitu, kwa sababu tumefanya utafiti wa kina, tumefanya tafakuri ya kina na tumeainisha nani wanatutaka na sisi tunawataka ni muhimu waje. Na haitachukua muda mrefu, muda mfupi tu, miezi miwili mitatu kwisha kazi.